Mfano Harmonize ipo busy na sehemu vitu vingine, anafanya labda anampa tu Kajala vitu vyake namna gani hivi na hivi, yupo busy kwenye mapenzi yake, hawezi ukatoboa, hawezi ukatoboa.
Bwana, mambo vipi? Hii ni Bongo Trend TV na ni sehemu ambayo unapata zile stori zote za mastaa, sehemu ambayo unakata ishu nzima, unakata kiu yako kuhusiana na ishu nzima ya stori za mastaa kadha wa kadha kupitia Insta story ya mkali Harmonize Konde Boy bwana aliweza kuposti ujumbe ambao of course inaweza ikawa msiba ama inaweza ikawa furaha kwa upande mwingine, kwa sababu ametangaza kitu ambacho ni kama vile ameachana na aliyokuwa wasanii wake wawili ambao ni Official Cheed pamoja na Official Killy ambao walijiunga hapo Konde Gang wakitokea Kings Music chini ya Alikiba. Nikinukuu haya ambayo ameandika Harmonize, ambapo ameandika my brother Official Cheed na Official Killy, mbona kila sababu ya kuwa wasanii wakubwa katika hili taifa, bila shaka njia ni nyeupe na waaminia sana. Nina imani hamtoniangusha. Video mbili zilizopo ndani kwa gharama za management zilizoongozwa na my brother Traveler zikawe mwanzo wenu mwingine mwema. Love you, love you brothers, thanks for beautiful moment. Konde Gang for everybody. Konde Gang, Mungu awatangulie, amin inshallah. Bana, maneno haya amesema Konde Boy Harmonize, tembo mnyama mkali mwenyewe, kwamba amewapa mkono wa kwaheri Cheed pamoja na Killy. Ukiwa kama mdau, una kipi cha kuzungumza kwanza kwa hawa wadau wawili Cheed pamoja na Killy? Ukiwa kama mdau, una kipi cha kuwaambia hawa na vipi mafanikio yao walipokuwa Konde Gang na walivyotoka Kings Music?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nawapa pole kwanza. Kwanza nawapa pole wana Killy na bwana Cheed juu ya swala hilo, kwa sababu katangaza mwenyewe bosi wao, bosi wa Konde Gang kwa maana Harmonize. Lakini pia mimi naweza kusema kwamba wamefeli kwa namna moja au nyingine, au wamekurupuka kutokana na Harmonize. Mimi naona sio mtu wa kulea wasanii. Ingekuwa kweli analea wasanii, acha huyu Ibra ungemuona sasa hivi kwa namna moja au nyingine ameshafanyaje, ameshatoka hata hanga za kimataifa wapi, kwa sababu hata sikumbuki lini alifanya msanii hata wa nje tofauti na wa Bongo kwa maana ya collab. Sikumbuki hata Cheed, sikumbuki hiyo collab alishakufanya. Lakini ukiangalia Diamond wasanii wake ambao ana manage wakina Mbosso, hata mwenyewe huyo Harmonize alikuwa katika Wasafi, alikuwa anamenejiwa kweli, unaona hata kimataifa amefika mbali, lakini mwenyewe sana sana mimi namuona Harmonize yupo busy tu na Kajala kama hivyo kununua lenji, kuposti mapenzi yao, jinsi yanavyokuwa. Kwa hiyo
Ni kwamba jamaa yeye hasapoti wasanii wake, yani anadili na yeye na kazi zake tu na mapenzi na maisha yake.
Unaona kabisa, unaona, si unaona kama hivyo mtu, yani in short, yani ni kifupi ni kwamba walikosea njia wale jamaa. Walikosea njia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu hata hivyo kwa mimi naamini walivyotoka kwa Kiba kuna design fulani walivyotoka kule kwa maneno fulani, kwa kejeli za hapa na pale, ndio maana wakatoka. Lakini ingekuwa kweli wapo serious kweli, wangechagua management nzuri ya kwenda kule na wakafika na kweli wakapelekwa hadi mjini. Lakini kwa Harmonize kweli mimi naona yeye mwenyewe kwanza anatakiwa na mwenyewe, yani Harmonize ni mdogo sana. Hata ukiangalia ni mdogo sana. So kwamba labda yani ana level hiyo ya kuwasupport watu, kwa sababu hawaamini katika kusupport. Mimi naona ingekuwa naamini, kwa sababu vijana wale ni talent. Naona Cheed na Killy ni talent kabisa, unaiona moja kwa moja ile ni talent mwenyewe unaiona. Hata nyimbo zao, mfuatilie Killy, mfuatilie na Cheed, nyimbo zao kweli unaziona nyimbo zao nzuri, na akipelekana mtu mzuri tofauti na huyo, ndio maana hata alivyowaaga aliwaaga kabisa na mwenyewe vile vile anakubali, lakini kutokana na mazingira yake mwenyewe hana uwezo wa kuwa manage, hana uwezo huo.
Nini kinaimaliza Konde Gang? Si kwa sababu si hawa watu wa kwanza, alikuwepo Country Boy pale, lakini naye akaishia njiani, lakini hawa pia nao wanaonekana pia wamepewa mkono wa kwaheri. Kwa nini wanakaa kwa muda mfupi tofauti hata na yeye Harmonize alipokuwa Wasafi, amekaa miaka mingi, amejibuild pale, ametengeneza jina, ametengeneza mafanikio mpaka kuweza kutoka. Kwa nini hawa na wachukua wao hawamalizi muda mrefu tofauti na Ibra ambaye ameonekana ndo kidogo yuko pale kwa muda kidogo?
Mimi naona management bosi ambayo ni Harmonize Hajui maana uwekezaji, kwa sababu hata Diamond unamuona uwekezaji wake anaongea kabisa kwamba anakupa mkataba na mkataba unauona kabisa kazi unafanyika kazi. Yani kama Zuchu akipewa mkataba kwa hiyo anapelekwa mbali zaidi. Hata akitoka, hata Rayvanny unavyotoka sasa hivi kidogo unamuona msanii katoka kwa msanii, lakini Cheed na Kili sina imani kwamba hata wakisema wametoka watafika mbali. Sina imani hiyo. Sina imani hiyo kwamba akitoka atafika mbali. Zaidi zaidi watafifia. Labda kunawezekana watafute management nzuri, kwa sababu management mimi naamini zipo ni nzuri zaidi. Naweza nikatolea tu hata mifano, lakini management nzuri, na hata mimi naamini hata Diamond kama anasikia, kwa sababu ashaona kipaji, achukue tu madogo, achukue, amchukue Cheed, amchukue na Killy. Mimi na imani akiwapa mkataba atamletea manufaa kuliko Harmonize.
Lakini alitangaza kabla ya hawa kutoka, alitangaza kwamba tarehe 10 ambayo ni leo watasherehekea miaka 4 ya Konde Gang, lakini pia kuna vichwa vingine vipya vitaingizwa kuweza kuikuza Konde Gang na kuifanya iwe record moja kati ya record label kubwa sana. Je, hao wengine ambao watatambulishwa kwa hili la kutoka toka kwa watu kwa muda mfupi haiwatishi ama itakuwaje?
Kama mtu ambaye unataka kuenda kule kwa una kipaji, unataka kwenda kwa Konde Gang mwenyewe, unaamini kwamba hata nikienda kule inabidi fight kwa hali yangu mwenyewe, sina boss. Boss hayupo, inabidi fight mwenyewe, lakini huwezi kufight mwenyewe kama sehemu ambayo ni haikuzi, haikulei vizuri wala haikupandishi, kwa sababu lengo la kwenda pale, kama una kipaji, lengo la kwenda pale kuendeleza kipaji chako kifike mbali, kimataifa, na hata ukitoka pale unakuwa ushapikika vizuri na ili ufanye kazi yako mwenyewe. Sasa management ikiwa mbovu, ukichagua management mbovu, lazima utafanyaje? Lazima utateteleka tu. Ndo kama Cheed umeenda, mimi kama umeenda kupoteza muda, kwa sababu hata Country Boy aliwaza hilo mapema na akajiambia ajiondokee mapema.
Unafikiri wanaenda kupotea huko wanakoenda kwa sababu wametoka kwa Kiba? Sidhani kama kuna nafasi nyingine ya kuweza kurudi, na pia wameenda kwa Harmonize na wametoka huko wanakoenda. Unaona wapi Killy na Cheed mara baada ya kutoka katika record label mbili kwa wakati mfupi?
Siwezi kusema moja kwa moja kwamba eti watapotea, hapana, kwa sababu Killy na Cheed wote ni wanamuziki yani talent. In short, mwenyewe nyimbo zake unaziona, nyimbo zao unaziona, talent inaonekana kabisa. Toka ipo kwa King Music akaenda kwa Harmonize. Pote unaona zote ni sehemu nzuri na sehemu salama zote, ila ndio hivyo, labda huenda sio huwezi jua kwa sababu unaweza ukalaumu Konde Gang, lakini kwa nini Ibra hajatoka? Kwa nini Ibra hajatoka? Unaweza kusema, unaweza kulaumu kuna wana moja au nyingine, lakini chini ya carpet hujui. Kwa nini?
Au wana kale ka ujeuri ambako huenda ikawa kule walishindwana na Kiba pia, labda kuna mapungufu yao ya kibinadamu.
Ndio nazungumzia mimi, chini ya kapeti hujui, labda Harmonize kaona kabisa anaweza nimewachukua kwa muda wote, lakini hajaniingiza faida yoyote, labda kuna namna moja, labda kwa sababu huwezi jua, labda kwa sababu labda nyimbo, hata nyimbo watungi wapo tu wamerelax sababu wana mkataba. Harmonize akiwauliza hivi na hivi na kuaje, kwa sababu wajiona hapo Konde Gang, basi kama ana jina fulani basi, lakini hawezi kutoka kama na hali hiyo, hawezi kutoka. Lakini kama naamini kama kweli wajitahidi kwa namna moja au nyingine ili watoke juu, afu management ya Konde Gang ikawa kidogo ina zuba zuba kwa maana haipo serious kwa wale wasanii, lazima tu watatoka tu, kwa sababu huwezi kukaa sehemu ambayo haikukizi wala haikupandishi, sehemu ambayo labda ipo chini zaidi.
Unafikiri Konde Gang ni management ambayo inaweza ikasaidia na kukuza wasanii kwa mwenendo huu?
Naweza kasema ndio, kwa sababu hata ukimwangalia dada yetu hapa, nani huyu Angela, kidogo unaona kwa namna moja alipotokea na alipofikia sasa hivi sio mbaya, lakini si tofauti siwezi naicompare na WCB, kwa maana Konde Gang na WCB.
Angela,
WCB unaona kabisa hao wapo serious na bosi wake akiweka hela, unaona hela yake na msanii anamsupport kwa namna moja au nyingine, kuposti kazi zake na anamsupport kwa maana ya video, unaziona video zinafanya zina trend na kwa maana ya nyimbo kali, lakini kama management haikusupport na ina support yoyote, lakini hiyo management kwa mfano Harmonize ipo busy na sehemu vitu vingine anafanya, labda anampa tu Kajala vitu vyake namna gani hivi na hivi, yupo busy kwa mapenzi yake, hawezi ukatoboa management kama namna hiyo, kwa sababu hadi sasa hivi management inaongozwa na manager yao ni Kajala. Kwa hiyo hapo moja kwa moja labda yule mwanamama na wale naona hajaendana, labda naweza kusema hivyo.
una kipi cha kumshauri msanii yoyote ambaye labda anatamani kuingia Konde Gang, vitu gani azingatie?
Cha kwanza, kama una talent nzuri, mimi nacho si talent kwanza nzuri, uwe na talent, unajua kuimba, na hata ukienda kule Uende moja kwa moja kwa lengo la kutoka, kwa lengo la kuonekana. Lakini mimi siamini kama Harmonize anaweza kumtoa msanii kwa kweli, kwa sababu hata kimwangalia Angela na Ibra siamini kama sijui nyimbo zao ipi waliofanya kimataifa na zikafika mbali zaidi. Sasa naona tu anaimba na imba singeli wale ndio kolobo yao naiona yule na nani huyu nani mwimba singeli yule imba naye Kiingereza, yule jamaa anaimba singeli Kiingereza, nani huyu
Kinata.
Hinata MC. Sasa ndio naona collab yake kali ambayo imetrend na imefika mbali, video yake imefika mbali. Lakini sioni wa kumpromote wala kumzidisha zaidi zaidi, naona hata nyimbo zake tu anamsifia, sio acha shindana na Ibra, lakini sioni kama Ibra anaweza wakamtoa katika Konde Gang. Lakini King Music na yenyewe sioni, lakini WCB naweza kasema ndo top. Kama kweli unataka msanii kweli utoke kwa namna moja au nyingine, WCB pia ni kituo kizuri ninavyokiona mtami kwa wasanii wake, kwa sababu nikimwangalia Lava Lava tunaona naye juhudi tu ndo ana. Lava Lava ukiangalia mimi siamini kama boss ametia hela, lakini sioni kama ana juhudi. Ukiangalia Zuchu wewe unamuona kama sasa hivi katika wasanii wa kike ambao kwa Afrika wanazungumza, huwezi kumtoa Zuchu katika top 4 kifupi, huwezi kumtoa Zuchu. Akizungumza Mbosso unaona kama hivyo collab anazo za kutosha, na anajua kuwa mtunzi mzuri. Ukimzungumzia Harmonize mwenyewe aliyotoka pale, unamuona shughuli ipo mpaka anatoka, anajulikana kimataifa, wapi kashiriki tunzo mbalimbali. Msanii gani mwingine ambao nimemsahau? Nani? Nahisi ndo hao. Nahisi ndo hao ya. Basi ndo hivyo. Kwa mimi ushauri wangu kama unataka kwenda Konde Gang, mimi naona sio mahali sahihi, lakini kama unaenda kwa lengo lako ili jina, kwa sababu kuna namna moja au nyingine jina linakuwa linaonekana, lakini ili ufanye utoboe kwa namna moja nyingine, tafuta management nzuri ambayo ni sahihi. Lakini sijui ndani ya kapeti kama nilivyosema, kwa Harmonize ana lengo gani kuchukua tu msanii ili aonekane management kubwa, lakini hamna kitu anachokifanya.
Record label Tanzania zipo nyingi. Ukiambiwa utaje record label tatu, uniambie namba moja inashika ipi, mbili ipi kwa kuweza kukuza vipaji na kusupport wasanii wake.
Ya kwanza nsiwe mnafi, ya kwanza naweza kusema hata mwenyewe mwandishi wa habari unaweza ukaona WCB ndo rekodi lebo nzuri ambayo kwa namna moja au nyingine wasanii kani wataja kama wao wamekuwa. Nikitaja King Music kwa namna moja au nyingine kidogo unaiona hata collab zake unaziona, Alikiba kuna moja namna moja au nyingine ana support, lakini nilikuwa naweza kusema kuna Babu Tale rekodi yake ile ukubwa na wanaye ile kidogo uliona kabisa vipaji na kubwa, ila ndio hivyo kwa namna moja au nyingine hawakuwepo hao wasanii wenyewe hawakuelewana vile vile. Kwa hiyo unaona ndo Tanzania ndo yani hizo ndo lebo nzuri na hizo ndo zinaweza kukuza vipaji na watoto wameonekana, lakini sio Konde Gang.
Bana, mambo ni mengi alafu muda mchache. Wewe una kipi cha kuzungumza hapo kuhusiana na hii saga ya wasanii kuweza kutoka pale Konde Gang, ikiwemo Killy na Cheed nao wamejivua pale na walitoka kule kwa Ali Kiba? So drop your comment kwenye comment section pale, alafu tuambie una kipi cha kuwaambia hawa jamaa, wapi wanaenda, unauona wapi mziki wao mara tu baada ya kutoka Konde Gang, na je, wanaweza kupokelewa tena na mfalme kule Alikiba ama itakuwaje, ama ndo safari yao nao imeishia hapo? Hii ni Bongo Trend TV, bonyeza subscribe kama bado, lakini kwa wewe ambaye tayari basi utakuwa umetisha zaidi na utakuwa unapata updates zote za mastaa na issue nzima ambazo zinakuwa zina trend huko mitandaoni.